Amen, amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu kwa kutupatia nafasi siku ya leo ya kuweza kukutana tena katika kipindi hiki cha YouTube channel ambaye ni Ipo Matumaini. Kwa majina yangu naitwa Robert Mosha, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninamshukuru Mungu kwa kunipatia huduma kwa ajili ya kufundisha kanisa la Bwana na ninakukaribisha katika jina la Yesu. Na ningependa siku ya leo yale ambayo Mungu anataka tukanene pamoja ni kuhusu ni Mungu anatafuta yule anayemwabudu katika roho na kweli, kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maana unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, Mungu ataonekana katika maisha yako. Kwa hiyo leo hii tunaenda kujifunza kuhusu kumwabudu Mungu katika roho na ukweli. Maana watu kama hao ndio Mungu anawatafuta. Usipomtafuta Mungu katika roho na ukweli, huwezi kumpata. Maana Mungu najua yeye hana tabia ya unafiki. Wakati unapomwomba Mungu anaangalia kutoka ndani ya moyo wako. Je, huyu ananitafuta kwa moyo wake? Ananitafuta katika roho na kweli? Na ndiposa Mungu anapoona kwamba unamtafuta katika roho na kweli, Mungu anajidhihirisha na anaonekana katika maisha yako. Kwa hiyo leo hii Bwana tunaenda kujifunza kuhusu kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Na ninashukuru Bwana, ndugu yangu na dada yangu katika Bwana, kwako wewe ambaye unanisikiliza na unanifuata kwa hii channel. Ninaamini ya kwamba Mungu ana mpango mwema na maisha yako na maisha yangu pia, na ninaamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Kwa hiyo karibu katika mafundisho yetu, na naamini tumebarikiwa katika jina la Yesu. Kumtafuta Mungu katika roho na ukweli. Na tutaanza kusoma kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 hadi 24. Yohana sura ya 4 mstari wa 21 hadi 24. John chapter 4 verse 21 to 24. Hallelujah, amen and amen. Nitaanza kusoma katika jina la Yesu. Yesu akamwambia, mama, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu. Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabuduo. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Tunaona hapo Yesu alikuwa anaongea na yule mama Msamaria, anamwambia mama, saa inakuja ambayo waabuduo halisi hawatamwabudu Bwana hapa Yerusalemu wama wapi. Unajua waabuduo halisi sio tu wale wanaokwenda kanisani peke yake. Kibinadamu tunaweza ona kweli wale wanaenda kanisani ndio wanaomwabudu Mungu katika kweli. Hapana. Yesu anamwambia mama, mama unisadiki, saa inakuja ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa hiyo wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli sio wale walikuwa wanaabudu Yerusalemu, sio wale wanaabudu kanisani. Ukianzia hapo 20 nazungumzia mambo hayo, sio wale ambao wanaabudu kanisani. Wale ambao wanamwabudu Mungu ni wale wanaomwabudu katika roho na ukweli. Na anaendelea kusema kwamba Mungu anatafuta watu kama hao ambao wanamwabudu katika roho na ukweli. Sio wale ambao wanamwabudu, walikuwa wanamwabudu Yerusalemu, walikuwa wanamwabudu kwa milima huko ambapo huyu mama alikuwa anachota maji. Huyo mama alikuwa anajua kweli huyu milima babu zetu waliabudu mahali hapa. Alikuwa anaona kwamba kweli wale ambao wanaabudu halisi ni wale ambao wanaabudu kule Yerusalemu. Hata wewe sasa hivi unaweza kujiuliza, ukiona mtu ni mwaminifu kwenda kanisani kila siku, ni mwaminifu kwenda kanisani kila Jumapili, unaweza kusema kweli huyu ndiye ako perfect, ndiye anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini Yesu akasema hapana, Wale ambao Mungu anatafuta sio wale wanaenda kanisani kila Jumapili peke yake, sio wale wanaomba kila siku, wanaenda kanisani kila siku, ni wale ambao wanamwabudu Mungu katika roho na ukweli. Maana Mungu ni roho. Mungu akiwa roho, usipomwabudu katika roho na ukweli, huwezi kumuona. Hawezi kuonekana katika maisha yako, hawezi kujidhihirisha. Lakini kwa sababu yeye ni roho, anataka aabudiwe katika roho na ukweli. Kwa hiyo kuna maabudu ambayo sio maabudu ya ukweli. Wacha nikwambie mpendwa, katika jina la Yesu. Unajua maabudu yanaanzia ndani. Kuabudu ni nini? Kuabudu ni kitu ambacho umekiweka kipaumbele katika maisha yako. Kuna watu ambao wanaabudu fedha, kuna wengine wanaabudu kazi, wanaabudu biashara, wanaabudu familia, wanaabudu watoto. Unaabudu bosi wako, unaabudu MP wako. Wapo watu wanaoabudu hivyo, maana yeye amempatia nafasi ya mbele katika maisha yake. Bwana Yesu atukuzwe. Amempa nafasi ya mbele katika maisha yake. Na Yesu anasema sasa, wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli ndio watakaomuona. Kumwabudu Mungu sio kwenda kanisani unafunga macho unaomba unapiga magoti. Hapana, hiyo ni pati, ni matunda ya kile ambacho unakiabudu. Kumwabudu Mungu itategemea vile ulivyojipeana kwa Mungu. Mungu umemhesabu, umempa nafasi gani katika maisha yako? Bwana Yesu atukuzwe. Umempatia Mungu nafasi gani katika maisha yako? Kuna wengine wanapatia fedha nafasi ya kwanza, yuko tayari kumkosea Mungu kwa sababu ya fedha. Kuna wengine wanapatia rafiki nafasi ya kwanza, yuko tayari kumkosea Mungu kwa sababu ya rafiki. Kuna wengine wanapatia bosi nafasi ya kwanza, yuko tayari kukosea Mungu kwa sababu ya bosi. Kuna wengine wanapatia kazi nafasi ya kwanza. Chochote ambacho unakipatia nafasi ya kwanza katika maisha yako unakiabudu. Na ndio maana unakuta watu wako tayari kuua ndio wapate fedha, wako tayari kudanganya wapate fedha, wako tayari kudhulumu wapate fedha. Yaani ako tayari kufanya chochote apate fedha, hana haja na Mungu. Na ndiye Yesu akasema kwamba, na utakuta kwamba wale ambao wako tayari kufanya chochote kibaya wapate fedha wanaenda makanisani, wana majina ya Kikristo. Kuwa na jina la Kikristo sio kwamba unamwabudu Mungu, ndugu yangu ama dada yangu. Kuitwa Peter sio ina maana kwamba unamwabudu Mungu. Hapana. Neno la Mungu linasema kwamba Mungu anatafuta, Baba anatafuta wale watu ambao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli, sio wale wanaoenda makanisani peke yake. Sio kujenga jengo kubwa eti cathedral unasema hapa ni mahali pa kuabudu na Mungu anaonekana. Munaweza kujenga cathedral kubwa ivutie watu, ionekane ni kanisa la kimataifa, lakini pale ndani hamumwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu anapoangalia mioyo za watu, maana Mungu huwa anaangalia moyo, anaona kweli ndio wananiabudu, lakini ndani yao hakuna ukweli na hakuna roho, na mimi ni roho, hawataniona, sitajidhihirisha kwao. Na ndio tunaona hapa Yesu anamwambia mama, unisadiki. Haleluya! Lakini saa inakuja nayo ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Bwana Yesu atukuzwe. Baba awatafuta watu kama hao wamwabuduo. Kuna neno ambalo anatumia hapo, halisi. Kiswahili halisi, Kizungu nafikiri ni kitu kama piwa. Eh? Piwa, piwa. Yaani Mungu anatafuta wale watu wanaomwabudu piwa, bila unafiki. Unaweza kusema kwamba haya ni maji piwa, hayachanganywa na dawa yoyote ndio ya kuna maji siku hizi maji wanaweka dawa ndiyo yapokee uponyaji, yasidhuru mwenye kutumia. Maji yakishawekwa dawa, hayo sio maji piwa, hapana. Ni maji yaliyotritiwa, hayo sio piwa. Hapa tunaambiwa Mungu waabuduo halisi.
Yaani wale waabuduo piwa, wanaomwabudu Mungu katika hali halisi piwa, bila kuchanganya chochote, bila kuweka kemiko yoyote, bila kuweka madoido yoyote, bila kuweka ujanja wowote, bila kuweka uongo wowote. Ni wale wanamwabudu kwa ukweli na roho. Kwa hiyo Mungu huwa anatembea na macho yake. Wakati tunapofanya ibada zetu makanisani, Mungu anatembea, Roho wa Mungu anatembea. Je, hii ibada ina ukweli na ina uhalisi? Hawa wanaoniabudu wananiabudu katika roho na ukweli? Kuna ukweli ndani yake? Maana Mungu anatafuta maabudu ya ukweli, na maabudu ya ukweli utayafikia utakapomwabudu Mungu katika roho na ukweli. Huwezi kumwabudu Mungu kwa ukweli pasipokuwa na roho. Lazima utangulize roho ndiposa uweze kumwabudu Mungu kwa maabudu ya ukweli. Ndiyo tunaambiwa Mungu anatafuta watu kama hao wanamwabudu Mungu katika roho na kweli. Ndiyo Yesu akasema, mama, usiseme eti watu walikuja hapa wakaabudu hapa, waabuduo halisi ni wale wanaenda Yerusalemu. Hapana. Waweza kuwa kwa nyumba yako wewe mwenyewe ukamwabudu Mungu na akakusikia. Waweza kuwa katika kusanyiko la watu mkamwabudu Mungu na asiwasikie. Kwa sababu gani? Munamwabudu Mungu pasipokuwa roho na ukweli. Wewe peke yako unamwabudu Mungu katika roho na ukweli. Mungu atakusikiliza mpendo, katika jina la Yesu. Amen. Mungu atakusikiliza. Maana Yesu anasema Bwana anatafuta watu kama hao wamwabuduo Mungu katika roho na kweli. Hebu tuingie tena katika kitabu cha maandiko matakatifu, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 16 mstari wa 9. Inasema hivi: kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Kwa kuelekea kwake, kwa hayo umetenda kuelekea kwake. Pointi yangu ndio hapo. Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe kwa nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Macho ya Mungu yanakimbia kimbia duniani kutafuta ule moyo uliokamilika kuelekea kwa nani? Kwa Mungu. Sio kwa vitu, sio kwa fedha, sio kwa wanadamu, sio kwa kazi. Macho ya Mungu yanakimbia kimbia duniani yakiangalia ni moyo gani ambao umeelekea kwangu, ni moyo gani ambao unanitafuta katika roho na kweli. Ndiye anasema kwamba moyo uliokamilika kwa Mungu. Kwa hiyo unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, moyo wako unakamilika kwa Mungu. Ni ibada tosha ambayo unaikamilisha kwa Mungu. Macho ya Mungu yanatembea. Kwa hiyo tunapofanya ibada zetu, macho ya Mungu yanatembea tembea duniani, yanaangalia ni moyo gani uliokamilika kwangu, uliokamilika kuelekea kwangu, uliokamilika kunitafuta, ambao hauna unafiki wa ukweli. Maana Mungu huwezi, kuna mambo mawili, huwezi kumdanganya Mungu na huwezi kujidanganya mwenyewe. Kwa hiyo unapofanya ibada huwa Mungu anaangalia moyo. Ukitoa dhabihu kama ni sadaka, Mungu angalia ile sadaka umetoa, anaangalia moyo. Ukiomba kama ni maombi, Mungu angalia ile maneno unatamka, anaangalia moyo. Unaomba ukiwa na imani ndani ya moyo wako. Bwana Yesu atukuzwe. Na ndio maana tunaona kwamba hata Mungu alikataa sadaka ya Kaini, maana aliangalia moyo wa Kaini, akaona huyu kutoa kwake hajajipeana kwangu, hakutoa kwa moyo wa ukunjufu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ndio tunaambiwa hapa, acha nirudie tena hapo, Mambo ya Nyakati wa Pili, Second Chronicle chapter 16 verse 9.
Kwa maana macho ya Bwana hukimbia kimbia duniani mote, ili ajionyeshe mwenye nguvu kwa ajili ya hao waliokamilika moyo kuelekea kwake. Bwana Yesu atukuzwe. Ajionyeshe mwenye nguvu. Mungu atajionyesha kwako mwenye nguvu endapo moyo wako utakamilika kwake. Umtafute Mungu katika roho na kweli, umwabudu Mungu katika roho na kweli, umpatie nafasi ya kwanza katika maisha yako. Yaani maisha yako, chochote ambacho umekipatia nafasi ya kwanza iwe ni Mungu. Macho ya Mungu yakikimbia atakunasa na atajionyesha kwamba mimi ni mwenye nguvu kwa sababu umenitambua kwa hilo. Ukiangalia hiyo Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 mstari wa 12, wakafanya agano ya kuwa watamtafuta Bwana Mungu wa baba zao kwa mioyo yao yote na kwa roho zao zote. Tunaona hata hapa Mungu anataka hata tufanye agano. Walifanya agano la kumtafuta Mungu wa baba yao, maana walijua Mungu wa baba yao ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Mungu wa baba yao ni Mungu mwenye ukuu. Sasa wakafanya agano, naye Mungu anataka tuingie katika agano la kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Yaani uingie katika agano la kusema Mungu, nitakutafuta kwa moyo wangu wote, sina kingine. Yaani jambo, kitu ambacho umepatia moyo wako, hakuna kitu kingine. Ukimweka mtu ndani ya moyo wako, yaani unampatia nafasi katika maisha yako yote, unampatia kipaumbele katika maisha yako yote. Kwa hiyo hawa walifanya agano, na agano walilolifanya sio la kutafuta utajiri kama vile watu wanavyoenda kwa waganga kutafuta utajiri, sio la kutafuta mapromotion. Walifanya agano la kumtafuta Mungu kwa moyo wao wote, wakijua kuna faida tutapata wakati tutakapomtafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Kwa hiyo leo hii nakusihi katika jina la Yesu, mpendwa, mahali unaponisikiliza, fanya agano na Mungu la kumtafuta Mungu kwa moyo wako wote. Kuna wale waliofanya maagano kwa biashara, wanajipeana kwa biashara kwa moyo wao wote. Lakini hapa Mungu anasema kwamba tufanye agano na yeye la kumtafuta Mungu kwa moyo wetu wote. Na ndiyo maana unaposoma Romans chapter 12 verse 1 inasema kwamba basi ninawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai takatifu ya kumpendeza Mungu. Hiyo ndiyo ibada iliyo na maana mbele za Mungu. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Hiyo ndiyo ibada iliyo na maana mbele za Mungu. Kwa hiyo hapa walifanya agano la kumtafuta Mungu kwa moyo wao wote, kwa maana walijua kwamba macho ya Mungu yanatembea tembea duniani mote, yanatembea Amerika, yanatembea Kenya, yanatembea Tanzania, yanatembea Uganda, yanatembea South Africa, yanatembea Switzerland, yanatembea Australia, yanatembea German, China, India. Macho ya Mungu yanatembea yakitafuta ni nani ambaye amekamilika moyo wake katika kumwabudu. Na Mungu akishampata huyo, anajidhihirisha kwake kwamba mimi ni Mungu mwenye nguvu. Bwana Yesu atukuzwe. Mimi ni Mungu mwenye nguvu. Hebu tuende Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 9. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 28 mstari wa 29 inasema hivi: nawe Selemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Anasema kwamba nawe mwanangu Selemani, mjue Mungu wa baba yako ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Pointi yangu ndio hapa.
Ukamtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu. Ukamtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu. Na anamalizia kusema kwamba ukimtupa huyo Mungu atakutupa milele, ukimwacha atakuacha. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Ukimwacha atakuacha na atakutupa milele. Hapo ni usia ambao Selemani alipatiwa na babake. Nawe Selemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kuna pointi hapo ambayo nataka tusisitize, kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali Mungu. Kwa moyo mkamilifu. Ina maana anaposema moyo mkamilifu ni moyo usiokuwa na dosari, moyo usiokuwa na mawaa, moyo usiokuwa na mawazo mengine tofauti, moyo usiokuwa na unafiki, uhypocrite. Jina la Bwana litukuzwe. Anamwambia amtafute Mungu kwa moyo ulio mkamilifu. Kwa hiyo unapomwendea Mungu, Mungu anataka aendewe na moyo uliokamilika. Uache yale yote ambayo umebebana nayo, yale yote yanayokusumbua maisha yako. Usiende mbele za Mungu ukiwa umebeba adui zako. Kuna wengine wanaenda mbele za Mungu wamebeba ndani ya moyo wao, wamebeba maadui kwa sababu wamekosewa. Hutamuona Mungu kwa njia hiyo. Mungu atahesabu huu moyo haujakamilika. Na ndiye maana Yesu akasema kabla hujasimama mbele za watu na kuomba. Kuna ile sala ambayo Yesu alisema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Ukimalizia pale chini anasema kwamba utusamehe makosa yetu kama vile tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Yesu akasema mpende adui yako, muombee, mbariki. Huwezi kubebana na mtu una uchungu kwa sababu ulikosewa, unaenda mbele za Mungu, unamuomba Mungu ukiwa na uchungu, Mungu atakusikiliza, maana anaona kwamba huu ni moyo ambao haujakamilika. Ndiye tunaona hapo Selemani anaambiwa, anapatiwa usia, anaambiwa kwamba nawe Selemani mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Mtumikie Mungu. Mtumishi unayenisikiliza, kama ni huduma Mungu amekupa unayeenda kuanzisha, mtumikie Mungu kwa moyo mkamilifu. Hutasirago katika huduma. Ukishamaliza mapito yako, mtumishi unayenisikiliza, hautasirago katika huduma, kwa maana Mungu anaangalia. Huu ni moyo ulio mkamilifu. Unapoenda kama ni hitaji uko nalo mbele za Mungu, Mungu anaangalia, anasema huyu ni moyo, huu ni moyo ulio mkamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Ndiye anasema kama ukiacha kumtumikia Mungu kwa moyo wa kamilifu, yeye atakuacha na atakutupa milele. Utaona tu wenzako wanakuja wanafanikiwa, unabaki pale. Wanaanzisha huduma inanawiri, unabaki pale. Kwa sababu gani? Haumtumikii Mungu kwa moyo mkamilifu. Una struggle katika hali ya kihuduma. Mimi siamini kwamba katika huduma kuna kustruggle. Utastruggle kama humtumikii Mungu kwa moyo mkamilifu. Utastruggle. Lakini kama unamtumikia Mungu kwa moyo mkamilifu, kile unachokihitaji atakupea. Ndiyo maana anamalizia kusema hapo chini, anasema kwamba hivi, moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali, na kwa nia ya kumkubali, kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote na fikira. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele. Huu moyo ndio unamtafuta Mungu wapendwa. Huu moyo unaona hapa ndio unamtafuta Mungu, ndio nakuwezesha kweli dhabihu zako ziweze kubalika, kwamba umemtafuta Mungu katika roho na kweli, umemtafuta Mungu katika moyo ulio mkamilifu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo ninawasihi katika jina la Yesu, turudi katika hali ya kumtafuta Mungu katika moyo uliokamilika. Maana anasema kwamba tusipofanya hivyo Tukimwacha atatutupa milele. Hebu tuingie Yeremia 29 verse 12 to 14. Yeremia sura ya 29 mstari wa 12 hadi 14, 12 to 14. Jeremiah chapter 29 verse 12 to 14. Inasema hivi: nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Jina la Bwana Yesu litukuzwe. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta. Verse 13. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Mungu anasema kwamba tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote. Kwa hiyo unapomtafuta Mungu ili uweze kumwabudu katika roho na kweli, haistahili katika moyo wako pawe na space ya kitu kingine. Weka moyo wako kwa Mungu wote. Anasema kwamba ataonekana. Ninakusihi mpendwa ndugu yangu katika Bwana, dada yangu ambao umepata nafasi ya kusikiliza mafundisho haya. Mungu anasema kwamba yeye ni roho na wale wanaomwabudu yeye inawapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Naamini ya kwamba unamwabudu Mungu na Mungu anatafuta wale wanaomwabudu katika roho na kweli. Hiyo ndiyo ibada iliyo na maana mbele za Mungu. Ninaomba Mungu atuwezeshe, atusaidie tuweze kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Tumtafute Mungu kwa moyo wetu wote, ataonekana. Tumtafute Mungu kwa moyo uliokamilika, maana Mungu anatazama moyo uliokamilika katika kumtafuta. Tumuite Mungu kwa moyo ambao umekamilika, ili akaonekane katika maisha yetu. Na naamini ya kwamba maisha yako yatabadilika, huduma yako itabadilika, familia yako itabadilika, kazi yako itabadilika, biashara yako itabadilika, kwa sababu umemtafuta Mungu katika roho na kweli. Umemtafuta Mungu katika moyo uliokamilika. Hauna dosari ndani ya moyo wako. Moyo wako Mungu anapoangalia anaona pana uhalisi. Unamwabudu Mungu katika halisi. Maana Yesu alitumia neno moja, waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Waabuduo piwa ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninaomba Mungu atupe neema ya kutusaidia tuweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli, tuweze kumwabudu Mungu katika uhalisi. Tusifanane na vitu vya dunia hii siku hizi. Kienda dukani huwezi kupata kitu piwa, vyote vimemiksiwa dawa, eti ndio zisiweze kuharibika. Bwana Yesu atukuzwe. Hata kama ni maji yamewekwa madawa, huwezi pata kitu piwa, lakini Mungu anataka sasa hivi tuweze kupata piwa, tumwabudu katika roho na kweli. Yesu ametumia neno waabuduo halisi. Waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Ninakusihi katika jina la Yesu, hebu ingia katika viatu hivi siku ya leo. Unaenda kanisani, wewe ni mzee wa kanisa, wewe ni mtumishi wa Mungu na hudumu, wewe ni mwimbaji, wewe ni mtasesa, unacheza keyboard pale kanisani, wewe ni youth, unaenda kanisani. Elewa kwamba Mungu anatafuta wale waabuduo halisi, wanaomwabudu katika roho na kweli. Mungu tu akupe neema na atusaidie ili tukaweze kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Wacha tukaende kuomba jioni ya leo. Mahali ulipo, amini Mungu ili neno limekuwa lako. Wacha neno likaanze kubadilisha maisha yako. Unapotembea, utembee kwamba ukijua kwamba ninamwabudu Mungu katika roho na kweli. Unapoenda kanisani, mnapoanza kuimba, kusifu, kuabudu, utoe maabudu yaliyo halisi na ya ukweli, ili hiyo ibada ikaweze kukubalika mbele za Mungu.
Kwa maana Mungu anatafuta watu kama hao. Sio kwamba Mungu anatafuta tu matajiri kanisani. Sio kwamba Mungu anatafuta tu watu wakubwa kanisani. Mungu anatafuta hata wale watu ambao wanamwabudu katika roho na kweli. Tumeambiwa macho ya Bwana yanakimbia kimbia duniani yakitafuta moyo uliokamilika ili Mungu ajidhihirishe kwa nguvu zake. Ninaenda kuomba katika jina la Yesu na naamini umebarikiwa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa kutupa nafasi hii ya kuweza Bwana kushare tena neno lako. Asante Yesu kwa sababu ulisema kwamba Mungu ni roho na wale wanaomwabudu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Maana umesema Mungu, wale waabuduo halisi ni wale wanaomwabudu Baba katika roho na kweli. Ni asante Bwana kwa sababu macho yako yanatembea duniani, yanatazama tu moyo uliokamilika Bwana katika kukuabudu, ili Mungu kajidhihirishe nguvu zako kwake Bwana. Ninaombea kila mtazamaji ambaye ananisikiliza siku hii ya leo, mahali alipo popote duniani Bwana, mahali alipo katika nchi hii ya Kenya, katika nchi ya Tanzania, katika nchi ya Uganda, East Africa na Afrika yote Bwana, na kuomba neno hili litakapomfikia Bwana, likaweze kubadilisha maisha yake, likapate kibali ndani ya moyo wake Bwana. Ikiwa hakuabudu katika roho na kweli Bwana, akabadilike akaweze kukuabudu katika roho na kweli, akaweze kuwa na moyo uliokamilika Bwana katika kukutafuta, ili Mungu kajidhihirishe nguvu zake kwake Bwana. Tusamee mahali ambapo Bwana tumeenda makanisani, tumefanya kazi yako Bwana, lakini hatukufanya katika roho na kweli. Ninatubu kwa niaba ya kila mpendwa ambaye amesikiliza Bwana, naomba Mungu katusamehe Bwana. Natangaza ya kwamba kuanzia siku ya leo Baba, tutakuabudu katika roho na kweli, kwa maana unatafuta watu kama hao Bwana. Naomba neema yako na kibali chako kikaweze kuwa na watumishi wako Bwana, damu ya Yesu ikaweze kuwatosha Bwana, ili utukufu wako ukaweze kuonekana kwa familia, ukaweze kuonekana kwa kanisa, ndiposa Bwana ukajulikane na ukaabudiwe Mfalme. Asante Roho wa Bwana kwa sababu umesikia na unaenda kutenda hayo Bwana, kwa maana unasema kwamba neno lako halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yako kadri ulivyolituma Bwana. Naomba tu neno lako likatimize mapenzi yako Bwana kwa kila ambayo umelituma kwake Bwana, ili Mungu akakuone, akakujue na akakuabudu. Asante Bwana Yesu kwa sababu unaenda kutenda hayo. Ninaomba hayo nikiamini katika jina kuu na takatifu la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu. Amen and amen. Mmebarikiwa katika jina la Yesu. Muwe na wakati mwema. Tutakutana tena wakati mwingine. Amen.